Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha na Mungu. Mada yetu ya siku hii ya leo inazungumzia epuka mkorogo, epuka michanganyiko. Tukisoma katika Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 21 hadi ya 22, Bwana wetu Yesu Kristu anatuonya, anatuasa kwamba tunapochukua kiraka cha nguo mpya na kuweka kwenye nguo ya zamani, tunapochukua divai mpya na kuweka kwenye kiriba cha divai ya zamani, matokeo yake ni kwamba nguo huchanika au kiriba kile hupasuka. Katika maisha yetu ya kila siku tunapata fundisho kutoka katika Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 21 hadi aya ya 22 kwamba tusichanganye mambo, tusiweke mikorogo katika maisha yetu, tusichanganye Ukristu na ulevi kupindukia. Ukristu na ulevi kupindukia haviendani. Ukristu na uvivu haviendani. Ukristu na wizi haviendani. Ukristu na vita haviendani. Ukristu na unyanyasaji haviendani. Ukristu na hasira mbaya haviendani. Kwa hiyo Ukristu unatakiwa uendane na upole. Ukristu unatakiwa uendane na amani. Ukristu unatakiwa uendane na utulivu, upendo, furaha, matumaini na mengine mengi mazuri. Hivyo basi, tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu kwa kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, maombezi ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi, maombezi ya watakatifu wote wa Mungu na malaika wote, kwamba tusiweke mikorogo katika maisha yetu. Tuuishi Ukristo wetu kwa uaminifu. Tusichanganye Ukristo na mambo ambayo yanatukinga katika kutafuta utakatifu. Na kutakia siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki.